Siku ya mtoto wa kike duniani.
International Day of the Girl Child.
Tunawathamini sana, tunawatakieni a beautiful day. Nyie ni vinara and my goodness, hivi unajua humu ndani nasikia kibeberu. Lakini tunaweza kupata mwanadada aje tuongee naye.
Yupo.
Yeah.
Yeah.
Producer, super producer wetu Macrina, mambo
Poa kabisa, habari za kwenu?
salama kabisa. Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwanza, so how do you say it? Happy Girl Child Day au
Hapa International Girl Child.
Happy International Girl Child Day.
Girl Child Day.
Tuko hapa.
Tukupe zawadi gani?
Jamani. Tutaongea off record.
Haya, lakini ngoja wimbo tutakupa. Tuambie leo ni siku ina maana gani siku hii ya leo?
Siku ya mtoto wa kike duniani, kwanza lengo kubwa lilikuwa ni kumtambua na kumthamini zaidi mtoto wa kike, kwa sababu tuliona katika jamii nyingi duniani hasa barani Afrika mtoto wa kike hana nafasi kubwa.
Yes.
Unakuta kuna wakati mtoto wa kiume ndo alikuwa anapelekwa shule, wakati huo mtoto wa kike anabakizwa nyumbani. Yaani mtoto wa kike ni kwa ajili ya kuzaliwa, kufanya kazi za nyumbani, akitoka hapo anaenda tu kuolewa, kuwa mke.
Kuwa mke.
Na nakumbuka kuna story moja mimi nilipata, kuna binti wa darasa la 6 aliolewa kwa ng'ombe 20, na baada ya hapo alikuja wakati anajifungua akamwagiwa maji ya moto, akachelewa kujifungua, na baada hapo akapata fistula. Kwa hiyo unaona madhira ambayo anapitia mtoto wa kike ni mazito sana, hasa katika jamii zetu za Kiafrika, hususan hapa Tanzania.
Wow. I say. Jamani.
Unaweza ukaiona ukaisikia hivyo lakini usijue. Na hii issue ya fistula for example, watu wengi ni kwamba ile aibu inawafanya wasipate matibabu kwa sababu inahusiana na sehemu ambazo ni za siri na nini. Sasa mtu anashindwa amwone nani. Ni kama tulivyozungumza kuhusu masuala ya afya ya akili.
Yeah.
Hiyo inaweza kusababisha kabisa afya ya akili yani kuyumba, kwa sababu mtu yani anahangaika nayo peke yake.
Kabisa. Aende kwa nani?
Yaani ukija kuangalia mtoto wa kike changamoto anazopitia, mfano kuna mikoa ambayo sisi tumepita, ukipita Shinyanga, ukipita Simiyu, Mwanza ama kanda ya Ziwa, Mara, unakuta katika takwimu zenyewe za mimba za utotoni mikoa ambayo inaongoza, ukiangalia Shinyanga bado iko kwenye mikoa ambayo inaongoza kwa wimbi kubwa la mimba za utotoni.
Mara
Lakini utajiuliza kwa nini Shinyanga, kwa nini mikoa hiyo? Ukija kuangalia kule bado tunasema wanaume ndio tabaka ambalo linaheshimiwa zaidi kuliko mtoto wa kike. Lakini pia watoto wa kike wamekuwa wakidanganywa. Kwanza wanatembea umbali mrefu sana kutoka nyumbani kwenda shuleni, alafu hapa katikati yani wanakutana na changamoto nyingi. Yani kijana wa kiume kwenda kumdanganya yule mtoto mdogo kwa sababu hana ufahamu vizuri, ni kitu kidogo, atamdanganya kwa bodaboda, atamdanganya kwa chipsi, atamdanganya kwa pesa kidogo kwa ajili aweze kumudu taulo za kike.
chipsi
Kwa hiyo tunasema kwa nini mtoto wa kike akatishwe ndoto zake wakati anaweza kutimiza ndoto zake na kuepukana na hivi changamoto ambazo yuko nazo.
Wow. Namthamini imefikia wapi?
Namthamini ikiwa ni kama mwaka wa 4 ambao sasa hivi tuko nao, tunawafikia watoto wa kike katika maeneo mbalimbali Tanzania kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamudu muda wote wanapokuwa darasani. Kuna takwimu ambazo utafiti ambao ulifanyika na ulibainisha kwamba mtoto wa kike kila mwezi anakosa siku 3 mpaka 5, wengine mpaka 7 shuleni. Hiyo ni kila mwezi. Sasa ufanye 7 mara 12, huyo mtoto anakosa siku ngapi darasani?
Yes.
Na maana yake akikosa mwaka wote kila siku 7 darasani lazima atayumba tu.
lazima nyuma tu.
Kwa hiyo mtoto wa kike hawezi kufanya vizuri darasani. Na asipofanya vizuri maana yake ni nini? Ndoto yake ambayo alikuwa nayo hawezi kuifikia. Kama alikuwa anataka kuja kuwa daktari, kuja kuwa sijui wakili, kuja kuwa rais kama Mama Samia, hawezi kuja kuifikia.
Kwa rahisi.
Kwa hiyo tukasema okay, sisi kama East Africa TV, EastAfricaRadio, hii ni platform ambayo tuko nayo. Tuna watu wengi ambao wanatuunga mkono. Kwa nini tusiambie hao watu wote kwa pamoja na sisi tuweze kukusanya taulo za kike tukazipeleka katika maeneo hayo ambayo watoto wana changamoto, ili huyu mtoto wa kike ambaye alikuwa anashindwa kufanya vizuri darasani sasa afanye vizuri kwa kuweza kukaa darasani kwa mwaka mzima. Kwa hiyo Namthamini lengo lake ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa darasani kwa mwaka mzima na hakosi masomo yake hata siku moja, labda awe anaumwa malaria, ugonjwa mwingine, lakini sio kwa tatizo la hedhi.
Hata siku moja. Ugonjwa mwingine. Taulo. Yes.
Taulo ya kike ni muhimu sana.
Tena nilivyosikia watoto wa kike wanavyohangaika, unajua mpaka uone, mpaka usikie mtu anakuambia kwamba mtu akikosa taulo za kike anaweza tumia mpaka mabunzi, Ya mahindi,
Ni kweli.
Bana.
si mavi ya ng'ombe yaliyokauka.
Vinyesi vya ng'ombe, magome ya miti.
Yani ana nia ya kusoma sana, lakini sasa hayo ndio ikasababisha matatizo mengine. Tukarudi kwenye yale yale masuala ya afya ya akili kuyumba, kwamba kuna aibu, lakini vile vile kuna magonjwa mengine yameibuka kutokana na hii. Au mwingine anaamua kwamba sikiliza, mimi hapa wacha nisiende shule kabisa, na mzazi anaelewa because
Ndio.
Na wengine wanafungiwa ndani.
hana uwezo. Sasa
Jamani, leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, na katika kuonyesha sisi kuwatambua kwao, naomba tuseme kwanza asante sana kwa Makrina. Tunaye wa kwetu, kinara wetu, tuko naye kwenye timu yetu, timu ya Supa Breakfast.
Backstage
Na tunakuthamini sana kwa niaba ya Evans na Chris, sisi tunasema kwa niaba ya wote, bila kumsahau Wandera. Tunakuthamini sana Makrina na Sam vile vile tunakuthamini, na wasichana wote ambao wanasikiliza hichi kipindi sasa hivi. This one is for you. Happy International
Girl child.
Day of the Girl Child.
Girl Child Day.
Taulo za kike ndo mpango ndugu, chukua hatua.